Ni hafla ya kuwawezesha kina mama katika uongozi na kutetea haki zao inayoongozwa na shirika la FIDA Kenya katika kaunti ya Machakos. FIDA Kenya ni shirika la mawakili kina mama ambalo linalenga kuunda jamii ya kutetea haki za kina mama, elimu kwao na pia kuhakikisha uwezo wa kina mama katika vitengo kadhaa ikiwemo uongozi.
To our Women Inclusive Governance Accountability, Performance and Participation Program launch, as well as the Women Leadership Mentorship Workshop for the female legislatures.
Naibu gavana kaunti ya Machakos Francis Mwangangi, ambaye alikuwa amewakilisha gavana, alisisitiza kuwepo kwa usawa wa wanawake katika uongozi, masomo kwa watoto wa kike na kutetea haki za jinsia ya kike.
I'm urging you, invest in educating girl child and boy child. That is the way. Don't discriminate when it comes to empowering our youth in this country. Not only women, not only boys, but all of them. That is the way to achieve gender mainstreaming. Hii maneno mengine ni ingine, wachana na hiyo. Let's invest in educating our young ones.
Naibu gavana Francis Mwangangi alieleza changamoto wanazopitia kina mama zikiwemo ukosefu wa elimu kwa watoto wa kike, unyanyasaji wa jinsia na ubaguzi katika uongozi. Aidha, Mwangangi aliwasihi kina mama kutokata tamaa katika azma yao.
You women, msingoje mtu awalete, hakuna kitu kama hiyo. Go for this. Okay? Go for it. That is the route to economic empowerment. Aspire to be elected in the next election. Ama you might not even get elected, but get somebody elected if you are not interested.
Kwa upande wake, mwakilishi wa wanawake kaunti ya Machakos Joyce Kamene aliwarai kina mama kuungana kupigania haki zao na kuwa katika mstari wa mbele kuunga juhudi za kina mama wenzao. Aidha, Kamene aliomba serikali kuwaunga kina mama mkono wakati wa kufanya kampeni za kutafuta uongozi kwa kuwapa msaada wa fedha.
Na wanawake, they are suffering because we do not hold hands together. That tribe of a woman, let it supersede the others. It's high time the government took up even that responsibility for the women that are strong enough, that have that potentiality through our chamas, because even the political parties are funded. They have to get ways to see how they will support the women that are aspiring to be leaders.
Kaunti ya Machakos imepania kuhakikisha kina mama wanaingia uongozini bila kunyanyaswa.
Na gavana wapate chance hapa na pale. I will assure you majority will be ladies. Ndio we try to balance.
Nikiripotia runinga ya Undugu, mimi ni Shedrack Katua.